Saidi Irando ndio mkuu wa wilaya ya Momba. Leo tulikuwa tuna kazi ya kuhamasisha wananchi kuchangia damu katika wilaya yetu ya Momba, lakini katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Kimsingi damu tulionayo haitoshi kwa maana ya matumizi ya kila siku. Katika halmashauri yetu ya mji wa Tunduma, matumizi kwa mwezi ni kati ya chupa 55, 45 mpaka 55. Lakini kwa mwezi makusanyo yetu ya damu kwa hiari ni kati ya chupa 30 mpaka 35. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo tunavyokuwa tuna shortage au tuna mapungufu ya kupata damu kwa mwezi. Lakini kwa kampeni kama ya leo mpaka sasa hivi tumeshakusanya chupa 60. Na unaona ni umuhimu gani wa kuwa na hizi kampeni mara kwa mara. Lakini katika mazingira ya kawaida tunawashukuru sana watu wenzetu hawa wa Silent Ocean ambao wamesupport au wamehamasisha au almost wamesupport swala la gharama na vitu kama vile katika halmashauri yetu na katika kanda ya nyanda za juu kusini. Kwa hiyo hili unaloiona katika kuhitimisha kampeni za kuchangia damu, na ni swala hili la kitaifa, ilikuwa ndio leo siku ya kuhitimisha swala hili. Kwa hiyo damu salama ni muhimu sana, na ndio maana tumeona watu wamekuja, wamehamasika, na tunawashukuru wananchi wa mji wa Tunduma kwa kuja kuchangia damu, na hii itatusaidia katika matumizi yetu ya kila siku damu katika mji wetu wa Tunduma. Kwa namna ya kipekee kabisa na jinsi ambavyo hali au zoezi lilivyofanyika kwa siku ya leo. Kwanza niwashukuru sana wananchi wa mji wa Tunduma kwa kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuchangia damu kwa hiari, na kimsingi tumepata damu ya at least AM au target ilikuwa chupa 100, na unaona mpaka sasa hivi bado muda watakuwa mpaka saa 12, lakini mpaka sasa hivi tumeshapata 60 na bado muda unaendelea. Kwa hiyo kimsingi tunakwenda vizuri. Tunawashukuru sana wananchi wa mji wa Tunduma kwa namna ambavyo wamejitokeza kwenye kazi hii ya leo. Lakini cha pili, wale wote walio support waliofanya hili zoezi likaendelea, Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo, kwa kuweza kutuhamasishia, kutoa t-shirt, kutoa zawadi kwa wale wote ambao wamejitokeza hapa. Kimsingi wametusaidia sana. Na nitoe wito kwa makampuni mengine ambayo yanafanya biashara zao kwenye mji wa Tunduma na sehemu nyingine yote Tanzania kuona umuhimu wa kufanya haya mambo, kutoa support kwa serikali ili tupate damu iliyo salama na ambayo inahitajika sana katika hospitali zetu za mjini hapa. Unajua hapa ni mpakani na unajua kuna barabara ndefu kutoka Dar es Salaam mpaka mpakani. Kimsingi kuna ajali, kuna nini zinatokea na watu wanahitajika. Mahitaji ya damu ni mengi, ni mengi, ni makubwa kuliko hivyo. Kwa hiyo makampuni mengine tusaidie kutusupport ili tuweze kwenda na kasi ya awamu ya sita.
Kwa majina naitwa Farida Konga, ni mkazi wa hapa Tunduma, pia ni mjasiriamali wa biashara ndogo ndogo. Najisikia vizuri kuchangia damu. Kwa hiyo ningependa hii damu ambayo nimeichangia hapa ikawasaidie watu wengine, wagonjwa mbalimbali, hospitali mbalimbali. Alafu naomba isiishie kwangu tu au kwa sisi ambao tumechangia hapa, naomba hata watu wengine wahamasike kupitia hili. Uchangiaji wa damu ni hiari, sio lazima, lakini hata kama sio lazima, watu washawishike tu kufanya hivyo, kwa sababu leo kwangu, kesho kwako. Hauwezi kujua hiyo damu yako itamsaidia nani, au wewe kesho yako nani atakusaidia, damu ya nani itakusaidia. Kwa hiyo hebu tuhamasike jamani kuchangia damu. Nafikiri itakuwa ni vizuri zaidi. Mwenyezi Mungu atusaidie, tuwe na mioyo ya kujitoa. Hivyo tu, sina lingine.
Mimi naitwa Mohamed Kamelagwa, ni meneja wa mkurugenzi wa naitwa Mohamed Kamelagwa, ni mkurugenzi wa masoko na mauzo wa kampuni ya Silent Ocean ya China na Dubai. Tupo hapa Tunduma kwa ajili ya kuhamasisha jamii juu ya uchangiaji damu katika siku ya leo hii ambayo ni kilele cha uchangiaji wa damu duniani. Tumeamua tushiriki na wananchi wa Tunduma kwa sababu mbalimbali. Kwanza ni utamaduni wa kampuni yetu kushirikiana na wananchi, mbali ya kufanya biashara nao, lakini pia tunajumuika Katika changamoto ambazo zinawakabili, mojawapo ikiwa upungufu wa damu kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa hiyo sisi tumeamua tushiriki hivi ili angalau kufidia gepu lililokuwepo kwa wananchi wa Tunduma hapa. Tunduma ni mji mkubwa, ni mbali kutoka Dar es Salaam na tuliona kwamba kuna uhaba huo, kwa hiyo tukaamua tushirikiane na serikali ili kuweza kuhamasisha jamii kuweza kufikia lengo hilo.